Nashuhudia kwamba Mtume Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, rehma na amani zimwendee yeye Bwana Mtume pamoja na alize na masahaba wake na Waislamu wataujaliwa kushikamana na sunna zake na wakafata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe pamoja na hao, pamoja na mtume wetu siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea kuongelea katika mlango wetu mzito au mpana katika maisha ya familia, maisha ya ujumba, ambao ndiyo chanzo cha kuifanya familia kuwa vizuri na maisha kwa jumla ya jamii kuwa sawa. Ili maisha ya jamii yawe sawa ni pindi tutapokuwa tumeheshimisha na tumeweka sawa maisha ya ndani ya nyumba. Mume na mke katika nyumba wakasimama kwenye misingi waliowekewa na dini yetu, wakaishi kwenye utaratibu uliowekewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hivyo wataishi maisha bora kama mume na mke, na watakuwa ni mfano bora kama wazazi, baba na mama kwa watoto, na hawa watoto watakuwa ni mifano mizuri kwenye jamii kama watoto wema, na jamii itakuwa na vizazi wazuri watakuja kuimarisha jamii yao. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, hili jambo la kukumbushana na kuzinduana hasa kwenye masala ya maisha ya ujumba ni swala lenye uzito mkubwa sana katika maisha yetu ya kidini, na nafasi yake ni kubwa sana katika nafsi zetu na katika maisha yetu ya kila siku. Na kuharibikiwa na hili jambo, ndugu zangu, wallahi swala zetu hatutasali, hata tutasaumu, hata tutakwenda hija, hazitokuwa na imara, kwa sababu ili mtu asali awe mtu mwema lazima awe ametoka kwenye maadan, kwenye sehemu nzuri yenye kumpa malezi mazuri. Ili mtu asaumu, saumu yake iwe na faida, lazima awe amepata mafunzo na malezi tokea nafasi ya udogo alipokuwa hadi kufikia mtu mzima. Na haya hayawezekani iwapo misingi ya nyumba zetu itakuwa mibovu na malezi yetu yatakuwa ni mabovu. Ndugu zangu Waislamu, darsa la wiki jana tuko katika kutamatisha au kumalizia malizia haki za mwanamke kwa mume wake. Baada ya kuwa tulizungumzia haki za mwanamume kwa mke, tukaingia katika kuzungumzia haki za mwanamke kwa mume wake. Katika darsa la wiki jana tulizungumzia haki ambayo tuliizungumza huko mwanzo pia ya watu kukaa wanashukuru au wanaambizana maneno mazuri katika maisha yao, maneno ya kushukuru, maneno ya kufurahi, maneno ambayo yanaamsha hisia nzuri katika nyumba, maneno ambayo yanapelekea hata kama palikuwa sura yenye haifurahishi ilete au ifurahishe baina yao, maneno mazuri. Katika yale maneno mazuri tuliyosema wiki jana ni kutoa shukurani, ashukru, kufurahia au kushukuria kile ambacho mume amemhudumia mke, mke akifurahie na ashukuru kwa neema ambazo mume amempa au amemjalia kupata. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia maisha yao yatakuwa mazuri, kwa sababu watapokuwa wanabadilishana shukurani kwa hali kama hiyo, kama tulivyosema, wanamfukuza mbali yao shaitani ambao kawaida yake ni kupandikiza chuki na kuwasha fitna baina ya wapenzi, baina ya wenye kuwa karibu. Shaitani anajaribu kuwaachanisha, na ndio kazi kubwa shaitani iko nayo. Katika kazi za shaitani kubwa, na wafasi wake, wafasi wa Ibilisi, wanapewa zawadi kubwa kubwa wanapokuwa wametekeleza hilo, ni atafriq baina alahibba, kuachanisha watu wenye mapenzi, watu wenye uhusiano, watu wenye ukaribu. Wakitenganishwa, Iblisi anafurahi sana. Kila siku Iblisi anaagiza majeshi, watu wake wapite baina ya watu kufanya makosa mbalimbali, yani kuhamasisha maasi mbalimbali, na anatoa zawadi kama ilivyo kwenye hadithi, anatoa zawadi kwa makundi ya mashaitani wenye ujasiri kuwazuia wacha Mungu, kuwazuia watu wema kwenye mambo yao mazuri wanaoyafanya. Anawaagiza, nendeni mwaziwie kufanya haya naye, mwaziwie kufanya haya naye. Wanatembea katika ulimwengu wakiwakuta watu mathalan wana himma ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, wanawaingiza uvivu katika fahamu zao, katika akili zao, ili waone uvivu wa hilo jambo waliache. Wakiwakuta watu wamekaa hawana jambo lote la maasi, wanawahimiza kufanya maasi, wafanye maasi, wamkosee Mungu. Wakimkuta mtu ana hima ya kuswali, wanampuuzisha kuswali. Halafu jioni wanarudi kwa Ibilisi, anawapokea, kisha anaanza kuwauliza kila mmoja mmoja kazi alizofanya. Awe nini? Mimi bwana mkubwa nilikwenda nikamkuta mtu anataka kuswali, fasaraftuhu ani swala, nikamfanya sababu mpaka nikamkosanisha na swala yake, huyo nikafanya aache kuswali, kaa hapa. Mwingine we nini, mimi nimpelekea mtu mpaka akalewa, kaa hapa. We nini, mimi nimfanya mtu mpaka akapatwa na matamanivu wa kazini, kaa hapa. Mpaka anakuja mtu anambia we nini, anasema mimi nilifanya sababu mpaka nikamtenganisha mtu na ndugu yake, mme na mke wake, mtu na rafiki yake, njoo njoo, anamvika ile medali, maana yake anampa zawadi kubwa ya lile ambalo amelifanya. Nani aliyefaulu kumtenganisha mtu na rafiki, mtu na ndugu yake, mtu na mke wake? Shaitani anamwambia njoo, kati ya wale wote wamejieleza mbele yake, asema wewe leo umefanya jambo kubwa. Anamvika yani ile medali, anamwambia wewe umefanya kazi. Kwa nini Waislamu? Kwa sababu yule aliyeacha kuswali ni madhambi ya nafsi yake yeye mwenyewe, na kila mtu akimuona sema fulani huyo ameacha kuswali, anamuona ni mtu mbaya au anamuona amepunguza kitu katika dini yake. Yule amelewa ni madhambi ameyafanya kwenye nafsi yake. Yule aliyozini, Mungu atulinde yote hayo, ni makosa ya nafsi yake. Lakini yule aliyemtenganisha mtu na rafiki, yule aliyemtenganisha mtu na ndugu yake, yule ambaye aliyetengana na mkewe, haya hayajawa ni madhambi yamemgusa huyu na yule, lakini ni timu nzima inaathirika. Huyu mtu ana rafiki, ana watoto, ana jamaa tayari. Akitengana na rafiki yake, wakatengana, wamepelekea mtengano hata kwa watoto, wamepelekea mtengano hata kwa wale walikuwa karibu yao. Huyu mtu akitengana na ndugu yake, uhusiano wa familia unavunjika.
Huyu mtu akitengana na mkewe, watoto wanapata majeni, wanakosa kuelekea, wataelekea kwa nani? Jamii inasambaratika. Kwa hivyo ndio maana Iblisi akampa zawadi kubwa yule shaitani aliyeweza kuwatenganisha watu kuliko wale waliowazuia watu kuswali, waliowapelekea watu kulewa, walipelekea watu kufanya zina, waliyadhu billah. Mungu atulinde. Kumbe unaona kwamba swala la mtu na mme na mke kuwa pamoja ni swala ambalo lina umuhimu wake katika dini na lina uzito wake mkubwa. Ndio maana dini yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhusia na akatuhimiza katika jambo hili, watu tuishike imara na tulifate kama mafunzo ya dini yetu, ili tuweze kupata faida za yale ambayo yanayosubiriwa kwenye maisha yetu mazuri, kwa kizazi chetu, kwa familia zetu, kwa ndugu zetu, kupata mshikamano mkubwa kutokana na kuishi kwetu maisha ya kidini. Katika haki za mwanamke kwa mume wake, baada ya kuwa tulieleza yeye kushukuru neema au yale anayefanyiwa na mume wake, miongoni mwa haki antabarra ahla zawjiha min walidaini wa akhawatin wa nahwi dhalik. Katika haki za mke kwa mume wake ni huyu mama awe mwema wa wale nduguze au watu wa mume ambao watakuwa pamoja naye pale. Awe mwema kwa ndugu au kwa watu wa karibu kwa mume wake. Antabarra ahla zawjiha, awafanyie wema watu wa ndugu wa mumewe, familia ya mumewe, kama wazazi wake mathalan, kama dada zake watakuwa pale. Huyu mama muolewaji awe mwema kwao, awe mwema kwao, asije kuwa adui wa familia ya mume, asije kuwa adui wa wale watu wa karibu na mume wake. Hili ni jambo ambalo litafanya uhusiano na mapenzi ya mume wake kwake kuzidi kuwa makubwa, wakati atapomuona mke wake amewapa nafasi, amewaheshimu ndugu zake, wazazi wake, dada zake, amewapa nafasi zao zinazostahili. Na hili jambo kama limetajwa kwa mwanamke kwamba waheshimu ndugu wa mume, ni kwa sababu yeye ndiye mama wa nyumba na yeye ndiye anayaona yale yanaendelea katika nyumba ile. Wanapotembea wakihitaji takrima, ni yeye ndio mhusika. Wanapokuja pale, ni yeye ndiye atawakirimu. Waila pia mume na yeye anaombwa kuwa mwema kwa ndugu wa mke atapokutana nao, kwa wazazi wa mke atapokutana nao, atapowatembelea, naye pia awe mwema, kwa sababu hili ni katika yale wanabadilishana, ni haki zinahisi zinawahusu wote wawili, kwa sababu haitowezekana eti mke ndo awe mwema kwa familia ya mume halafu na mume awe kaidi, awe ni mtu ambaye hajali, haipi thamani familia ya mke, haitowezekana. Kwa hivyo ni suala linataka mubadala, watu kubadilishana. Mume awahisi au awaone wazazi wa mke, ndugu wa mke, awaone kama watu wa thamani mbele yake, na wao pia wamuone kama kijana wao, mtoto wao. Pia na huyu mama ambaye kaolewa kwa kijana huyu Awaone wazazi wa mume wake kama wazazi kwake, na wale dada wa mume wake awaone kama dada zake katika kutendeana mema na kukirimiana katika yale yanayoendelea ndani ya familia zetu. Haya ndiyo Mwenyezi Mungu anataka na ndiyo yanaunganisha. Ama yale tumezoea leo ambayo ndio maisha yako kwenye familia nyingi, unakuta kuna mtengano baina ya familia ya mume na mke wa ndugu yao au wa mtoto wao, dada wa mume wakiwa na uhasama na mke wa kaka yao, wifi yao, hakuna maongezi, hakuna uhusiano, mtengano kwenda mbele. Haya ndugu zangu Waislamu, hayako sambamba na mafunzo ya dini yetu, na utakuta tu kuna mambo hayako sawa au yamekosewa, ndio maana yanapelekea hiyo hali kutokea. Lakini watu wanapokuwa wameheshimu zile haki na kila mtu akapewa haki yake, haiwezekani pakatokea uadui. Mathalan, wewe umeoa, huyu ni mke wako, ana haki ndani ya nyumba. Huyu mke muolewaji ana haki kwako kama mke, na wale dada zako ambao wako kwako au pengine utakuwa pamoja nao, hawa wana haki kwako kama dada zako ambao unastahili kuwafanyia wema na kuwahudumia. Lakini haimaanishi kwamba kuwemo kwao ni kuangusha haki ya mke wako, hapana. Na haimaanishi kuwa na mke nyumbani ni kuvunja haki ya dada zako. Kila mtu anapewa nafasi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na iliyo likiwa kwa sura kama hiyo, hapatakuwa mzozo wala hapatakuwa uadui. Kila mtu atakwenda sambamba na haki aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo liko wapi? Tatizo liko pale kila mmoja anataka arukie sehemu siyo yake, aende kwenye jukumu si lake, achukue maamuzi hayamuhusu, asimame nafasi ambayo haimustahili. Lazima italeta uadui, lazima chuki itakuwa, lazima ugomvi utakuwa na uhasama, na familia itatengana. Sasa ndio dini yetu ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa kila mtu haki yake. Inna linafsika alayka haqa. Mtume alimwambia sahaba, nafsi yako kwako ina haki, wali ahlika alayka haqa, na wake zako wana haki zao kwako, na watoto wako wana haki zao kwako, na ndugu zako wana haki zao kwako. Kisha fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, mwenye haki mpe haki yake. Kila mwenye haki mpe haki yake, sawa na pale kwenye Mwenyezi Mungu alimweka anzili nasa manazilahum, wape watu daraja zao wanazostahiki. Na wewe dada ambaye umekuja kwa kaka yako au unaishi na kaka, Mwenyezi Mungu amemjalia amempata mke, lazima wapate malezi ya kidini, uelewe mipaka sasa leo ambayo inakufikia yako wewe na kaka yako, na uelewe mipaka ya mke wa kaka yako ndani ya nyumba yenu. Ukija ukataka kuonekana kwamba kwa kuwa wewe ni dada wa kaka yako, kwa hivyo yule mkeo hana lolote anaweza akakwambia au akasema, litaleta mzozo. Maadama ndiye mke na mume ndiye kaka yako, huyu mke wake yanayohusu mambo ya ndani, kuhusu namna ya kula, namna ya matumizi, watavyokula, namna hali itavyokuwa, lazima wewe dada uelewe kwamba atayekuwa masuula wa hilo ni huyu mke, sio wewe tena dada.
Ambaye ataulizwa majukumu haya kwamba mambo ya matumizi hapa leo ni kadha kadha kadha, ni huyu mke. Ikiwa patakuwa lolote lile atakwambia au atakuomba usaidizi, utautoa usaidizi wako sawa na uwezo na hali inayohitajika. Na iwapo utahitaji kile ambacho pengine hakukipendelea, vyema upitie hapo hapo. Mathalan, unaweza kuwa wewe ndio kaka au dada zako, huyu ni mke. Mkeo akaamua leo, jamani, chakula kitacholika hapa ni hiki. Dada akawa hakupenda hicho chakula mathalan, hakupenda au anajihisi hakitamani chakula hicho. Je, inamruhusu moja kwa moja maadamu ndani kila kitu kipo, frigo iko pale, aende mwenyewe mpaka jikoni aandae chakula anachokitaka yeye, na lihali mke yuko pale? La, huyu amekosea, amekosea utaratibu wa nyumba, kwa sababu mas'ulu wa nyumba hii kuhusu mambo ya nyumba ni huyu mke. Kumbe ikiwa anahitaji kile anachoona yeye, amwambie wifi yangu, mimi kwa kweli nilikuwa naomba kitu hiki au kile, nahisi tamani, sijui ungenisaidia nipate hiki, itokane na yeye. Lakini akifanya kwa kweli, kwa kaka yangu nafanya, huyu ameharibu, kwa sababu amefanya jambo linavunja utaratibu ambao umepangika pale nyumbani kwenye namna protokoli inastahili kuwa katika nyumba. Au amemuona kaka yake kabla hata hajamwanza huyu mwenzake, akamwambia lile analolihitaji, wifi yangu mimi kadha kadha. Kumbe kaka, mimi kwa kweli hapa mimi naona siku zote wanapika hivi na hivi na hivi na hivi, mimi naona kwamba nataka hivi. Kaka dada, usina wasiwasi. Akawa yeye ndo ametoa ima amri au amelazimisha kitachofanyika kwa dada yake. Huyu dada ameharibu utaratibu, ameharibu. Ni kweli kaka akatoa amri kwamba nasema dada yangu afanyiwe hivi na hivi, mke muolewaji atatekeleza kwa sababu anatia amri ya mume, lakini ameacha au hilo limeacha mpasuko ndani ya moyo ambao hauwezi kufungika tena baina yake na huyu dada, na chanzo cha matatizo kinakuwa ni hapo. Ndio maana kijana kama kaka anapaswa kuwa makini, akaona kwenye shaitani anataka kutobolea, kwenye anatafuta kupasulia, ni hapo, sababu pale mapenzi au hisia zitaanza kugongana, yule mke muolewaji akaanza kuona kwamba huyu dada wa mume hapa ndani anakuja kuziwia majukumu yangu, anufra, chuki imeanzia hapo. Na ikianza chuki hiyo, kama wanavyosema innal quluba idha tanafarat wudduha, roho zinapoanza kuchukiana, yale mapenzi yalikuwa baina ya watu yanaanza kufifia. Ni mfano wa kioo. Unaona kioo kikianza kupasuka pasuka, huwezi kukiunga tena. Mithlu zujaja kasruha la yanjabir, hakiwezi kuungana tena. Kwa hivyo ndio pale unakuta chuki imekuwa, mke anakuambia ima mimi au dada yako. Hiyo hali familia inatengana kwa sura kama hiyo. Sasa sheria inakuja kumwambia huyu mama muolewaji kwamba awe mwema kwa wazazi wa mume wake, wakimjia mashallah, wakirimu, awe kwake na hamu ya kuwathamini zaidi hata ya kijana wao. Na hivyo ndio inatakiwa ili wabadilishane mapenzi. Kijana akiwaona wazazi wa mke awe na pupa nao zaidi hata ya ule mtoto wao. Na huyu dada mama ambaye ndio mke muolewaji Akiwaona wazazi wa mume awe mchangamfu kwao zaidi hata ya kijana wao. Mashaallah, hawa wamelipana, hawa wampeana, hawa wamekuwa vizuri na wataenda sawa sawa. Lakini wazazi wa mke, kijana hautaki kuwathamini, hautaki kuona kama ni watu, hautaki kuwajali, na huku ndani unataka kuitoa amri wazazi wangu, kama unamwashiria ule mkeo kwamba awaheshimu wazazi wako na awatekelezee majukumu na mengineyo. Hili jambo ni jambo ambalo linajenga roho. Atavyoona ulivyo wewe kwa wazazi wake, alafu kisha wewe unamlazimisha akufanyie kwa wazazi wako unavyotaka, unadhani itakuwa kwa wepesi hilo? Halitakuwa kwa wepesi. Kwa hivyo zile haki watu waende wanabadilishana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukusanye familia zetu, muungano wetu kwenye misingi kama hiyo. Ama kuhusisha hapa kwenye mlango, kwenye kitabu kwamba ni haki ya mke kuwafanyia wema na ihsani familia wa mume, ni kwa sababu nimesema yeye ndiye sahibatul bait, wenye kuja wote ndio anawakirimu, wenye kuja wote ndiye anawafadhilisha ndani. Kwa hivyo kwake yanaonekana sana zaidi ya mume, kwa sababu mume labda kwenye nafasi fulani fulani, kwenye matukio fulani fulani yanayoweza kumkutanisha yeye na ndugu wa mke. Lakini ama mke ni sana ndani na nje, wanakuja ndugu zake mume, wanakuja dada zake mume hapo. Kwa hivyo inabidi yule dada muolewaji awe makini sana kwa hao dada wa mume wake. Yajibu ala almar'ati almuslima an tu'thira ridha Allahi anha ala nafsiha, ni wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu, ni wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu athamanishe radhi za Mwenyezi Mungu, radhi za Allah kwake zaidi ya jinsi yeye anathamanisha nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu akijitazama yeye na jinsi anapojiona ndio mke muolewaji, kuna mambo hawezi akajishusha kwa mtu fulani. Lakini kama anathamanisha radhi za Allah, akaona nikilifanya hili nitapata radhi za Allah, hatakuwa na uzito ikiwa atajishusha kwenye lolote. Hata yule dada wa mume akija kumuomba nataka hivi, hataona ni kawaida, atamwachia. Waridha zawjiha ala ridaha kadhalik, pia ni mke mwema. Mke mwema ni ule mke ambaye anathamini radhi za mume wake, yanayemridhisha mume wake zaidi ya yanayemridhisha yeye. Anachunguza chenye mume wangu anaridhika nacho zaidi ni kipi, anakuwa kwa kile chenye mume wake anaridhika nacho. Huyo ndio mke mwema. Anatanguliza radhi za mumewe, anatanguliza matakwa ya mumewe kabla ya matakwa yake, maadama hayamdhuru kiafya, maadama hayamuathiri kiuzima, lakini mume wake anapenda hivi, anakuwa kwa kile cha mume anapenda. Shwa kila siku ni zile za mume anataka. Huyu ni mke mwema ambayo yuko kwa sababu ya kuthaminisha radhi za mumewe, kuthaminisha matakwa ya mumewe kuliko matakwa yake, hasa pale yatapokuwa hayamdhuru, pale yatapokuwa hayana matokeo yoyote mabaya kwake, anathaminisha hivyo. Fa idha kanat tuqimu ma'a walidai zawjiha, ikiwa ataishi na wazazi wa mume wake, fatabarru bihima, anawafanyia ihsan, anawafanyia wema. Ikiwa atakuwa anaishi na wazazi wa mume, awafanyie wema. Walitukrimuhuma ikraman, na awakirimu takrima nzuri. Maadamu anaishi na wakwe zake mle, awakirimu ikramu nzuri. Kwanza likibarihima, kwanza kwa kuheshimu ukubwa wao, umri wao, kwa kuheshimu umri wao. Eti unamkuta mke muolewaji anamsota mama mkwe, wewe wewe wewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu mtoto mwanamke huyu ameleleka wapi? Ndiyo, hata kama kutakuwa kumetokea jambo lolote ambalo halimridhi, lakini isifikie daraja hiyo ya kumsota mama mkwe usoni hivi, isifikie. Kwanza kuheshimu umri wao, ikraman likibarihima, awafanyie ihsan kwanza kwa ajili ya umri wao. Mashallah, hawa ni wazee, hawa ni watu waheshimiwa. Kwa sababu ya hilo mimi nawafanyia ihsani hii. Hata kuna haki zake zingine anaweza akaziacha ili kwanza kuwafurahisha wazazi wa mume. Wa shukran lahuma ala ma an'ama Allahu alayhima min waladihima alladhi asbaha zawjaha. Kwa sababu ya pili ni kama kutoa shukrani kwa Allah kwa hawa wazazi ambao wao ndio sababu ya kumzaa yule kijana, kijana ambao leo ndio mume wako, kijana ambao leo ndio mume wako leo wewe mama. Kwa hivyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafanyia wema hawa wazazi. Laiti wangelimnyonga huyu mtoto angali katoto kachanga, hangetokea leo kuwa mume akakuoa, kwa kuwa alimlea mtoto wao, mashallah, leo ni mume wako. Kwa hivyo mke mwolewaji akutwe hilo, analiona hilo, kwanza awaheshimu kwa ukubwa wao na umri wao, pili kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyejalia huyu ambaye ndio mume leo kwako alipita mikono ya hao wazee. Kwa hivyo hilo ni la pili linakufanya huyu mama ambaye ndio mkazana au ni mke wa mtoto wao, watutiuhuma fi amrihima wa nahihima, halafu awe mama au mtoto kwao mtiifu kile watachomwamrisha kama wazazi wa mume wake, maadama hakina maasia, maadama hakuna kumkosea Mwenyezi Mungu, maadama hakimletei madhara kwenye afya yake, akitii, na kile wanachomkataza akiache, kwa sababu ndo kheri atakuwa amemfanya na ni mtaji mzuri ameuweka mbele ya mume wake. Hata kama watakuwa wazazi wakati mwingine wanaweza wakakutumbukea, aone tu kama ni wazazi wametumbuka, kama wazazi wangu wametumbukia. Lakini haya tunayezungumzia ndugu zangu Waislamu, haya tunayezungumzia yako kwa wazazi wa mke pia. Ikishakuwa kijana mathalan, ulimuoa mtoto wa mzee fulani, bado ukikutana naye barabarani anapita, unapita tu, wala haujali kama huyu ni mkwe wangu. Unataka uje ndani kule kwako utoe amri sasa ndio mke wako na wewe aanze kutekeleza matakwa yako kwa wazazi wako. Unadhani itawezekana? Haiwezekani. Yule mwanamke atakaidika tu kwa sababu yale yale ambayo unayefanya wewe kwa wazazi wake. Ndio maana kama hapa tunamweleza mke ni kwa sababu ndiye mama mwenye nyumba iko ndani, na mara nyingi wazazi wa mume huwa pamoja na kijana wao, na kinyume yake haiwi zaidi kwamba wazazi wa mke utawaona wamehamia kwako, wamekuwa pamoja na wewe. Kwa sababu hiyo ndiyo hivyo, ndio maana unaona yanazungumzwa kuhusu mwanamke, lakini pia hayajamwacha mwanaume, hayajamwacha mwanamume. Lazima awaheshimu, awaone kama ni watu wa thamani kwake. No. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, mambo yamebadilika.
Leo mambo yamebadilika. Pale Mwenyezi Mungu sema rijalu qawwamuna 'ala nisa, tulisoma kule nyuma, wanamume ndio wasimamizi wanawake, wanajua jinsi watapanga nyumba zao, wataziendesha nyumba zao vizuri. Walivyokosea kwenye aya hiyo, ule usimamizi wakaukosea, majukumu yakaja kwa kina mama. Leo watu wanathamani kwenye nyumba nyingi ni wazazi wa wanawake. Watu wanathamani kwenye nyumba nyingi ni wazazi wa wanawake, kwa sababu yule mwanamke amekuwa ndiye ana maamuzi ya mwisho ndani. Kwa hivyo anakulazimisha na wewe utakubali anayoyataka, utakubali. Utawakuta wazazi wa kijana maskini tabani huko, hata kujua hata maisha yao yakoje hajui watoto wazazi wake. Lakini likija suala la wazazi wa mke, mke wako akwambia una habari baba na mama ni sam'an wa taa, hamna kujadili, hapo hapo limeshatekelezwa hapo hapo. Ukija kuwatazama wazazi wa kijana wako huko, hata kuna mtu anawajali. Hii pia ni khiana vijana wanawafanyia wazazi wao. Hii ni khiana vijana wanafanya kwa wazazi wao. Unamkuta baba wa mtu, mama wa mtu hana thamani kabisa kabisa mbele ya uso wa mke wake, hana. Lakini mama wa mke mashallah, akija, yani nyumba anaimiliki ni yeye, yeye ndio atoa amri. Baba anakuamrisha hivi, naam mama, naam hivyo. Haya ndugu zangu Waislamu, ni khiana ya vijana kwa wazazi wao, ni khiana ya vijana kwa wazazi wao, ya kutaka we kijana uwe munsifu, uwe mwadilifu, usiwapendelee wazazi wako, lakini pia usiwanyanyase wazazi pia wa mkeo, kwa sababu wote kwako ni wazazi. Fa idha fa'alat dhalik kaburat fi aini zawjiha wazdadat mahabbatan indahu. Huyu mwanamke ndugu zangu Waislamu, ikiwa atakuwa na haya maadili mmesikia, hizi tabia mmesikia, ndio zitakuwa tabia zake mbele ya wazazi wa mume wake. Mnaonaje huu mume? Atampenda? Hampenda? Atampenda, atamthamini? Atamthamini, atamheshimu? Naam, kwa sababu amehisi kwamba wanamuona huyu anawathamini wazazi wake, anawapa hadhi wazazi wake, atampenda. Na hapo ndipo patakuwa chanzo, watoto wakizaliwa watakuwa wapendwa wa familia zote. Wakienda kule ubabuni kwa upande wa baba watapendwa, wakienda kule ujombani watadeka. Kwa hivyo huu mama ndio msingi, huu mama ndio msingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mabinti zetu na hasa mama zao waelewe kwamba hawa watoto wa kike ambao tunawalea leo ndio mama wa kesho. Haya maadili kukawa na waambia wanawaeleza, mama wa mume wako ni mama, mama wa mume wako ni mama. Utapoolewa na kijana, basi mfanye mama yake kama mama, utafaulu. Mama mmoja sahaba anaitwa Umama bintul Harith alimuhusia binti yake wakati anamfungashia zawadi ya kumuozesha kwa mume. Yani wakati ule wanamwandaa binti anataka kwenda kwa mume wake, alimfungashia zawadi ambazo ni thamani kubwa sana. Leo wamama wa Kiislamu wakiwa wanawaambia watoto wao maneno kama haya, yanakuwa ni mchango mkubwa wa kuja kuwazindua watoto wao kwenye maisha wanayoyaelekea.
Qalat laha, alisema anamwambia binti yake, innaki qad farakti alhima alladhi minhu kharajti, mwanangu, elewa ile mipaka ambayo ulikuwa unaishi hemo, mazingira ulikuwa unayaishi umeyaacha. Wa khalaqti al-usha alladhi fihi darajti, chicha ambalo ndio umekulia sasa umelitoka. Ulikuwa ndani ya chicha ndio lilikukuza, limekukuza, sasa umetoka, umekwenda sasa sehemu nyingine. Ila wakrin lam taarifi wa qarinin lam taalifi, unakwenda kwenye chicha lingine ambalo we hujui likoje, lina siri gani. Unakwenda kwenye nyumba ambayo hujui ina siri gani huko. Unakwenda kwa watu hujawajua wakoje huko na hauna mazoea nao. Fa asbaha bimilkihi alayka malikan, ile nyumba ambayo unayekwenda, huyo mume ambaye amekuoa amekuwa mfano kwake, ndiyo mtawala na wewe ni mtawaliwa. Fakuni lahu amatan yakun laki abdan washika, unavyokwenda kwake basi jifanye kijakazi, jifanye kijakazi. Ukiwa kijakazi mbele yake, basi na yeye kwako atakuwa kama mtumwa, kwa sababu atakuwa sambamba na jinsi utavyojifanya mbele yake. Wahfadhi lahu khisalan ashra takun laki dhakhra, mwanangu, nenda ukayachunge mambo 10 uko unakokwenda. Nenda ukachungane na mambo 10 uko unakokwenda. Haya mambo 10 kwako yatakuwa ni ukumbusho, kila siku itakuwa ni msaada mkubwa kwenye maisha yako, msaada mkubwa kwenye maisha yako. La kwanza na la pili, fasuhbatu bilqanaati walmuashara bihusni sam'i wat-ta'a, na kuhusia ambatana na kutosheka. Yani maana yake unavyokwenda huko kuwa mwenye kutosheka na chochote kile ambacho utakikuta kwa mume wako, tosheka nacho. Usioni kile anachokupa ukaona kwamba hajanifikishia kile ninachohitaji, basi mimi ni mke nimeolewa. Angalia watoto fulani wale ndio wameolewa mbele ya mume wako, hivyo huyu ujumba hauwezi kudumu. Ambatana kabisa, shikamana na kukinaika na kuishi kwa wema na mume wako. Wema ni upi? Kuwa msikivu wa yale anayesema na mtiifu wa yale anayekuamrisha. Fa inna fil qanaati ra'ata alqalb, unapotosheka na kidogo unachokipata kwako, moyo wako utaishi utakuwa na raha moyoni daima, maadamu unatosheka moyoni daima raha. Lakini kama hautosheki, mume amekununulia hii nguo, bado unataka nguo kama ile alitoka nayo mke wa fulani, hutopata raha katika moyo wako hata siku moja, na hii ndoa kwako itakuwa chungu siku zote. Kutosheka ni raha ya moyo wako daima. Wa fi husni almuashara mardata rabb, na kukaa unamtii mume na unasikia maneno ya mume, utamridhisha Mola wako. Hayo ni la kwanza na la pili. Tosheka na umtii mume, tosheka na umtii mume. Wathalithatu warabia, la tatu na la nne, Katika mambo na akamuhusia mwanamke wake, mwanaye, au anamuhusia, anamfunza mwanaye, falmuahadatu limawdhi ainai watafaqudu limawdhi anfi fala taqa'anna aynahu minki ala qabihin wala yashumma minki illa tayyiba rihi. La pili, la tatu na la nne, nakuhusia mwanangu, chunga sana viungo viwili vya mume wako visikukatae. Chunga sana viungo viwili vya mume wako visikukatae, visikuchukie, macho yake na pua lake. Hivyo viungo viwili vichunge sana visikukatae we mwanangu. Bimaana ama macho yake yasikuone na uchafu, yaani asije jicho lake linapotaka kukutazama likakutana na uchafu ndio umekujaa mwilini. Yake jipe muda wa kufanya kazi na ujipe masaa. Baba fulani, mume wangu atakuwa amefika, nenda bafuni, koga, mashaallah, umeruhusiwa koga, chukua nguo zako zile nzuri kabisa. Nguo nzuri leo ni za barabara, Waislamu. Jimalu thiyabi lishawari, zile nguo nzuri leo ni za barabara, si za ndani. La, sasa chukua zile nguo nzuri safi, weka kwenye mwili. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alikupa ufundi wa kubadilisha yani mwili wako, kugeuza nywele na mengine, nafasi yake hapo. Jicho lake likija likiona likuone kwa sura hiyo, jicho lake lisije kukuona kwenye uchafu, na pua lake lisije kukusikia kwa harufu mbaya. Anamuhusia usafi. Mama anamuhusia binti wake awe msafi ndani, jihifadhi sana viungo vyake viwili visije kukuchukia, maana vikisha kuchukia hivyo ndio na roho inachukulia hapo hapo. Siku zote nakuona wewe ndio umekaa huko huko tu, yani jira imeshageuka, ilikuwa ya rangi ya blue imekuwa nyeusi kwa masizi, hiyo hiyo ndio mume ana sio hivyo, haijawa hivyo, wala dini haijasema. Dini imesema wewe ndio jioneshe, ujipendezeshe kwa mume wako, oneshe kama kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka uonekane vizuri. Wallahi sera iliyoko leo, poda, mafuta mazuri, uzuri, nguo nzuri sana hata kutoka mwanamke. Hii ni kubadilisha nidhamu ya Mwenyezi Mungu katika maisha, ni kubadilisha utaratibu wa Allah alivyotaka tuishi sisi na wake zetu. Yaani wanja anaupaka sana kwenda barabarani. Sasa ukimuuliza, huu wanja anapakiwa nani? Sana kwenda barabarani ndio wanja unawekwa. Rangi za midomo wanapokwenda barabarani, ile poda anapokwenda barabarani, zile nguo zake safi na mafuta uzuri anapokwenda aje tena, alafu ndani kijibabu hicho kimepigwa pigwa tu sura yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema hivyo. Yaani unageuza mambo yale ambayo Mwenyezi Mungu alitaka uyadhihirishe nje ndio unaleta ndani, na yale Mwenyezi Mungu alitaka yawe ndani ndio unapeleka nje, sivyo? Kwa hivyo mwanamke ni lazima ajielewe nafasi yake kwamba unakwenda kuwa kiburudisho chake. Kiburudisho utakuwa kiburudisho, maana yake yale anayoyataka kwa wanawake uko ayaone kwako, yale anayoyataka uko ayaone kwako. Kama ni wanja uone, kama ni rangi za midomo azione, kama ni nguo imemshika sawa sawa mke wake aione hapo sawa. Hivyo ndio dini inasema. Kwa hivyo mama akamhusia binti yake akamwambia, chungana sana wewe kuonekana mchafu mbele ya macho ya mume wako, chungana sana wewe kusikika harufu mbaya kwenye pua la mume wako. Alkhamisa wa sadisa, la tano na la sita, fataahudu liwakti taami, Watafakudu lihini manami, mpe amani, jihimize sana kujua muda wa mume wako kula. Jihimize sana mwanangu kujua muda ambao mume wako anapenda ale, huo ndio muda chakula umletee. Na kuwa makini sana muda wake wa usingizi, kumwepushia zogo, kumwepushia vurugu, kumwepushia rabsha, mwachie atulie. Sasa usingizi. Sasa leo sio hivi. Sasa usingizi ndio maneno huko ndani, sawa ya kulala ndio habari. Hapana, fikiria mwako ni saa kulala, basi jaribu kumwepushia kelele na zogo na vurugu wakati wa kulala. Na saa za kula kwake jihimize, uziheshimishe, kwa sababu njaa inapokuwa inamsumbua, hapo ndio chimbuko la kuanza kuhisi upungufu wake. Anaanza kuwaza upungufu wako sasa. Pale anapofika saa zake za kula zikafika, hakuna chakula, huyu mwanamke faida yake nini hapa ndani? Anaanza kufikiria upungufu wako. Lakini kama sasa chakula tayari, chakula iko pale tayari, umemfunga hapo. Na vurugu wakati wa kulala ni chuki kwa mume wako, inamchukiza mume wako, atakuchukia kwa hilo. La nane, la saba na la nane, alihtirasu bimalihi walirau ala hashmihi wa iyalihi. La saba na la nane, nenda kuwa mlinzi mzuri, zamu mzuri wa mali yake. Utumie mali yake matumizi yanayotakiwa bila kuharibu, bila kuvuruga, na uwe mlezi mzuri wa heshima ya mume wako na kizazi cha mume wako. Uwe mlezi mzuri, bi maana ulee heshima ya mume wako. Kwa kuwa we ni mke wa fulani, basi elewa kwamba huyu ni mume, si kwa kuwa hayuko kaja mtu fulani amekutania tayari umeshaporomoka, umekuwa la, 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 hapana. Heshima ya mume wako ni thamani kubwa kwako. Usije kuwa maadama we ni mke wa fulani tayari kila akikutanilisha ule, maadama pengine ni rafiki ya mume wako, jamaa mume wako, umeshaporomoka hata yasiyostahili. La, hapana. Kuwa mlezi mzuri, mlinzi mzuri wa mali yake, na uwe mwenye kuhifadhi heshima ya mume wako na kuhifadhi vizazi vya mume wako vizuri, malezi ya watoto. Jihimize mama kuwa na malezi mazuri kwa wanao. Watasia wal ashira, la tisa na la 10 katika mambo ambayo nenda ukajichunge nayo, la tafshina lahu sirra wala ta'sina lahu amra. Mama, usende kuzagaza siri za mume wako, yale mambo yake ya siri ambayo hatamani au hafurahishwi na kuyasikia nje, usende kuwa mtu mwenye kuyatoa, na usende kuwa mkaidi kwa mume wako. Haya mambo 10 alimfungashia binti yake. Usende kuwa mwenye kutoa siri za mume wako na kuwa mkaidi kwa mume wako, kwa sababu ukiwa hivyo, kwa mtu wa siri zake nje, mkaidi, hauheshimu wazazi wake, hawahurumii, haoni kama wana thamani, hatokuthamini na wewe na hataona uzito wako.